Baada ya msanii Anjella kupewa gari pamoja na mwanadada msanii wa Bongo Flava Zuchu kutoka WCB Wasafi ambaye alimpa Anjella gari, nafikiri ni wiki moja imepita baada ya Anjella kupokea gari lake na mambo mengi sana kusemwa kwamba Zuchu ana moyo wake, Zuchu ana pepo yake baada ya kuonyesha upendo wa dhati kwa mwanadada Anjella. Kama unakumbuka ilikuwa ni exclusive interview katika kipindi cha Diva pamoja na Anjella ambapo Zuchu alipigiwa simu na alimwahidi Anjella kumpatia gari. So hazikuwa tu ni ahadi bali akatimiza ahadi yake kwa Anjella. So Anjella ameshukuru sana kupitia vyombo vya habari, na hizo hapo ni baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikimuonyesha Anjella siku alivyokuwa akipokea gari yake. So bado Anjella anaendelea kumshukuru mwanadada Zuchu. Ukienda katika ukurasa wa Instagram wa Anjella unaona hata ile profile picha yake amemweka Zuchu, lakini kuna hii hapa posti pia ambayo amepiga picha na gari yake kwa mara ya kwanza ambayo ameandika hivi: nafikiri kwenye kila kipindi kuna baraka na kuna baraka sana ambazo kuna baraka nyingi ambazo nimejifunza kwenye kila kipindi cha maisha ambacho nimepitia. Mungu, nataka niseme asante kwa kila kitu. Asante sana dadangu Official Zuchu, sitoacha kukushukuru kila wakati sababu una moyo wa kipekee sana. Kaweka mkono wa kushukuru, kaweka na emoji. Asante kwa kila kitu dadangu, nakupenda sana. Alafu akaitagi pale ngoma yake Blessing, track namba 6 hiyo hapo nafikiri kwenye ni EP ambayo inaitwa The Black Queen. So katika hiyo EP nyimbo namba 6 inaitwa Blessing, yani baraka. So naona Zuchu akaja kumcomment pale Anjella tu, ngoja nikusomee hii hapa comment ambayo Zuchu alikuja kumcomment Anjella. Ameandika lift tu tajiri, akaweka emoji pale za love. So design fulani kama hawa urafiki na ukaribu unaendelea kukua kati ya Zuchu pamoja na Anjella, kwani mpaka sasa hivi Anjella bado hajaacha kumshukuru kwa moyo ambao Zuchu ameuonyesha kwake, hasa kumpa gari. Na kama unazingatia Anjella ni moja kati ya wadada ambao waliwahi kuwa pale Konde Gang na walifanya vizuri sana kwenye mziki, lakini baadaye akawa ametoka katika lebo hiyo ya Konde Gang ya Harmonize. So sasa hivi Anjella hayupo na lebo yoyote na yuko peke yake, na Zuchu alizungumza kwamba hata siku Anjella akiletwa WCB Wasafi yeye anamkaribisha tu. So nini maoni yako kufuatia ukaribu ambao unaendelea kukua kati ya Zuchu pamoja na Anjella? Asante, tumechangamka.